Habari watazamaji wa Miwago TZ. Miwago TZ imefika eneo la Marobo. Kuna tukio la mtoto ambaye amezama kwenye dampo, hivyo mpaka sasa mtoto imeshindikana kumtoa kutokana na changamoto ya eneo husika. Polisi wamefika katika eneo hili na wanafanya jitihada za kuweza kumnusuru mtoto huyo ili waweze kumtoa. Taarifa mbalimbali nitawaletea kilichojiri katika eneo hili. Wananchi mbalimbali wamefika, wapo katika maeneo haya, wamekuja kushuhudia tukio hili. Nipo na mtu ambaye yupo katika maeneo haya kama ni jirani ambaye pia yupo hapa anaangalia hatua za uokoaji. Ilikuwaje? Jitambulishe jina lako kwanza.
Naitwa Ramadhani Ngusa, mkazi wa maeneo haya.
Maeneo yapi hapa?
Ni Kulangwa, Marobo Kulangwa.
Imekuwaje?
Yaani huyu mtoto alikuwa anacheza na wenzie, ila kwa bahati mbaya ndo akatumbukia hapa. Mazingira hapa ni ya dampo, watoto wengi wanakujaga sana kucheza maeneo haya.
Mazingira yapo vipi haya mazingira?
Mazingira kwamba hili dampo kwamba wamemwaga matakataka upande mmoja, maana kuna bonde, upande mwingine mtoto ndo akatumbukia maeneo haya.
Kwa maana hiyo kumekuwa kama bwawa.
Kama kuna bwawa la maji ambalo juu lina matakataka, kwa kawaida hivi huwezi jua kama kuna maji.
Hatua kina cha maji ni kirefu, yani maana yake ni kirefu sana.
Kirefu kinakadiria futi kama 10 hivi.
Hatua za uokoaji zimefikia hatua ipi?
Jeshi la polisi limefika hapa pamoja na fire wale, ndo wanaangalia jinsi ya kumwokoa huyu mtoto.
Hili tukio limetokea muda gani ambapo mtoto amezama?
Hili tukio limetokea mida ya saa 11 kuelekea saa 12 ya jioni.
Na huyo mtoto ambaye amedumbukia humu katika hili korongo ni jinsia gani?
Huyu mtoto ni wa kiume na anakadiriwa kuwa na miaka 3.
Na inavyokisiwa alikuwa ni peke yake au kulikuwa na watoto wenzake wengine?
Alikuwa na wenzie, ndio
Alikuwa na wenzie au wenzie wako wapi?
wapo nyumbani.
Na ndio waliotoa taarifa au?
Wametoa taarifa pia, na kuna mkazi mmoja alimuona mtoto hadi anazama na akaibuka, amemshuhudia kwa macho yake huyo brother.
Watazamaji wa Miwago TZ, ndo hivyo ilivyo, na huyu ni jirani katika maeneo haya na yeye yupo hapa anaangalia hatua za uokoaji. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na nje ya kata ya Wazo. Asante.